Ninaweza kupona. Kupitia hili neno ninaweza kurekebisha afya yangu ikatengamaa. Kupitia hili neno nina mamlaka ya kutoa pepo. Kupitia hili neno ninaweza kufanya lolote kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kila tutakaloliomba tutapewa, endapo kama tumeamua kukaa ndani ya Yesu Kristo. Lakini faida ya pili, utazaa matunda bora au utazaa sana. Kukaa ndani ya Kristo tunapata faida ya kuwa tutazaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15:5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo huyu Mungu, pasipo Yesu Kristo, hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kuzaa matunda, ili tuweze kufanya vitu vikawa, ili tuweze kuinuliwa katika huduma zetu, ni lazima tuamue kukaa ndani ya Yesu Kristo. Ni lazima uamue kuanzia leo kwamba nimeamua, hata kama nilikiri sala ya toba kwa wakati ule, pengine nilikuwa sijajitambua ninayemtumikia ni nani, lakini sasa ninataka kumzalia Mungu matunda, ninataka kuzaa matunda kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tumeshindwa kuzaa matunda au kumzalia Mungu matunda kwa sababu hatujatambua umuhimu wa kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kumbe ungalijua kwamba umetambua faida za kukaa ndani ya Yesu, ungekuwa tangu ulipookoka ungevuta watu wengi. Lakini cha ajabu tumekuwa tunageuka kuwa misumari, kwamba watu wanaotuzunguka wanatamani tuwe na mienendo fulani ambayo inaweza ikawashawishi kufanya sisi tuwaite wao waingie ndani ya Yesu Kristo. Lakini kutokana na mienendo yetu, muda mwingine imekuwa ni ngumu watu kuja kwa Yesu, imekuwa ni ngumu watu kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haushangai kukuta mtu yupo kanisani, tunaabudu naye vizuri, lakini akitoka ni kahaba, akitoka ni mzinzi, akitoka ni mtu wa kubadilisha magesti, akitoka ni mtu wa kubadilisha mji. Leo yupo Mwanza, kesho yupo wapi? Lakini anachoendea huko sio kwamba kushuhudia au kumvunia Yesu Kristo matunda, lakini kwa ajili ya kutenda kazi za adui. Shetani amemkamata, anamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kukaa kanisani sio tiketi ya shetani kushindwa kukutumia. Wakati mwingine usipokaa sawa na upo ndani ya kanisa, wale waliokaa sawa sawa, utaona Yesu Kristo akitenda mambo makubwa kila siku juu ya maisha yao. Utaona Yesu Kristo akiwatumia kwa sababu wameamua kukaa ndani ya Kristo. Lakini ukilegalega, ukilala usingizi, ukaruhusu usingizi wa rohoni ukufunike, ule usingizi wa adui ukufunike, lile blanketi zito likufunike, shetani haogopi kukutumia. Yaani hata ukiwa unaingia hapa mlangoni kila siku unaingia na kutoka, adui anaweza kukutumia pasipo hata wewe kujua kama adui anakutumia. Unakuja kugundua kwamba adui ananitumia, muda umeshaisha. Umesambaratisha wenzio kwenye kwaya, umewarudisha nyuma waliokuwa wanakuamini, umesababisha wakae nyumbani uliokuwa umewaita wakaokoka kwa sababu yako mwenyewe, umesababisha wakarudi nyuma. Kumbe tunatakiwa tuwe ni watu tunaojitambua. Kubali kukaa ndani ya Kristo ili uwavute wengi. Kubali kukaa ndani ya Kristo ukiwa na mwenendo wa utakatifu. Vazi la utakatifu linavaliwa na wale walioamua kukaa ndani ya Kristo. Vazi la utakatifu halivaliwi na yule mtu ambaye anaenda kwa mazoea. Vazi la utakatifu halivaliwi na mtu ambaye amekaa kilegalega, umekaa kiuvivuvivu, unasema ni mimi nipo nipo tu, nipo nipo tu, yani kushuhudia sipo, kwenye injili sipo, kwenye kwaya sipo, yani mimi nipo nipo tu, ili mradi nimeenda kanisani nimetoka. Ndugu yangu, bora ukakaa nyumbani kwa sababu unapoteza muda. Hukuitwa uwe upo upo tu, uliitwa ili uzae matunda, uliitwa ili umtumikie Mungu, tuliitwa ili tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, tuliitwa ili tumtafute Mungu kwa bidii, tuliitwa ili tuwe vioo kwa jamii zinazotuzunguka. Umeitwa ili uwe daraja kwa ajili ya wengine. Umeitwa ili hata wale ambao walikuwa wanakubeza kutokana na tabia zako uwavute waje Waseme kwa sababu fulani alikuwa mlevi, kama ameokoka hakika Yesu yupo na mimi nitaokoka. Umeitwa ili watoto uliozaliwa nao upande mmoja wa mama yako mzazi uwaite waje kwa Yesu. Inawezekana familia yako imefungwa, inawezekana yako maroho ya ukoo yanasumbua familia yako, lakini kwa sababu umeshindwa kukaa ndani ya Kristo sawasawa, umeshindwa kufanyika kuwa daraja, umeshindwa kuwaita waingie kwa Yesu, umeshindwa kuwaita wamtambue Yesu unayemtumikia. Wakati mwingine unadharaulika hata ukifika kwenye kikao, kwa sababu Yesu unayemtumikia hajatambulika vile inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mama yangu mzazi tangu alipookoka, yani kipindi ninakuwa mimi nimekuwa mamangu ninamuona anaabudu, anasali nini. Kwa hiyo kwenye familia yake naweza nikasema alikuwa ni mtu wa kwanza kuokoka. Na familia yao ni familia ambayo imeshikilia sana mila. Yeah. Kwa hiyo kwenye ujenzi wa makaburi, sijui kwenye 40, sijui kwenye nini, yani wanataka awepo. Lakini alikula msimamo kwamba siwezi kushiriki ujenzi wa makaburi, siwezi kushiriki sijui matambiko ya aina yoyote, siwezi kukubali kwamba mmesema mdogo wangu anaumwa labda apelekwe kwa mganga wa kienyeji fulani eti nichangie fedha kwa ajili yake. Sitatoa kwa sababu yupo Yesu ninayemtumikia ambaye anaweza kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndugu zake kama walimtenga, yani wajomba zangu walijitenga naye. Walijitenga naye kwa kipindi cha kwanza. Lakini alikula msimamo kwamba sitamwacha Yesu. Siku zilivyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda, naweza nikasema kakao mkubwa tu, kaka mkubwa na dada ndio waliobakia, lakini na wadogo zake wengi sana ambao wamekwisha kuokoka, wanamtumikia Mungu, wanamtumikia Yesu Kristo, wameamua kukaa ndani yao. Lakini ukitazama ni ule msimamo wa mamangu kwamba siwezi kufanya haya, kama mtanitenga mnitenge, lakini namjua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuwe vielelezo, tuwe vielelezo vya familia zetu. Uwe kielelezo cha marafiki zako. Kule unakofanya kazi, sio wote wanamtumikia Mungu, sio wote waliomkiri Yesu Kristo. Jichague mwenyewe kwamba nimeamua kuwa kielelezo cha hawa wanaonizunguka, nimeamua kuwa kielelezo cha hawa ninaofanya nao kazi, kwa sababu nikiwa kielelezo nitawavuta, watakuja kwa Yesu Kristo. Unajua, usipotunza ushuhuda, wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kwako kumshuhudia mwingine aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenenda kwa mienendo fulani, ukajificha ficha wakati mwingine usionekane kuwa umeokoka, lakini wapo baadhi wanaojua kwamba umeokoka, ila ukitoka kule ukijichanganya unaonekana kama hujaokoka. Unadhani ukiwa na tabia za ajabu utapata nguvu ya kumshuhudia mtu? Ni ngumu. Ukiwa na michanganyo changanyo unaweza ukamshuhudia mtu, ni ngumu. Ukipata mgonjwa ambaye yuko kwenye kundi la watu hadharani, unahisi utapata nguvu ya kumuomba Mungu? Hupati, kwa sababu umeshindwa kutunza ushuhuda. Tunza ushuhuda, kuwa kielelezo ili ufanye kazi ya Mungu kwa kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa kujiamini wakati mwingine kutokana na maisha tunayoishi. Kumbe maisha unayoishi ukiwa ndani ya Kristo usione haya. Nikutie moyo wewe uliyempokea Yesu Kristo. Nikutie moyo wewe kaka. Nikutie moyo wewe dada, kwamba ndani ya Kristo hakunaga hasara. Ukiamua kukaa ndani ya Kristo sawasawa, kuna kila kitu. Ndani ya Kristo kuna afya. Ukikaa ndani ya Kristo zipo baraka, upo uzima, ipo heshima, kupo kuinuliwa. Ndani ya Kristo yapo mambo yote. Kila unalolitaka lipo ndani ya Kristo. Amua kukaa ndani ya Kristo sawa sawa. Usiumbishwe na wale marafiki uliowaacha mtaani kwamba sasa nilikuwa nashinda kijiwe fulani, itakuwaje? Juma akinipitia tuende sehemu fulani, atanichukuliaje? Jamii si itanitenga? Afadhali jamii ikakutenga, afadhali ndugu wakakutenga, afadhali watu wote wakakutenga, lakini baki ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye rafiki wa kweli. Yesu Kristo ndiye rafiki asiyebadilika. Yesu Kristo ndiye rafiki ambaye ukimwambia shida yako huwezi kumkuta kwa mtu mwingine.
Shoga yake kwamba mwanangu ameniambia hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulimwamini kama mama mzazi. Si afadhali kukaa ndani ya Kristo? Afadhali kukaa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu ni rafiki asiyetaka kujua nature ya ukoo wako, asiyetaka kujua asili ya ukoo wako, hataki kujua kwamba hivi wewe ulikuja lini, hataki kujua, hataki kujua mambo mengi. Anachotaka utengeneze, udumishe uhusiano naye. Kumbuka kwamba rafiki wa kibinadamu lazima atakuuliza wewe ni nani? Utasema mimi ni Zawadi. Unaishi wapi? Ninaishi sehemu fulani. Chimbuko lako ni wapi? Sehemu fulani. Unafanya kazi gani? Sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukuamini wakati mwingine kwamba naweza nikatengeneza rafiki, kumbe huyu rafiki ni jambazi. Naweza nikatengeneza huyu rafiki, kumbe huyu sio rafiki mzuri. Lakini Yesu Kristo ni rafiki hata wa wale majambazi walioamua kukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wanaamua kuja kwa Yesu Kristo, wanaamua kukaa ndani yake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni rafiki wa mtu yoyote. Yesu Kristo hajali historia mbaya ya maisha yako. Yesu Kristo anachotazama ni kwamba umeamua kumkiri, ninafuta yaliyopita, tunatengeneza mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amua kukaa ndani ya Yesu Kristo, umzalie matunda mazuri. Lakini faida nyingine ni upendo wa Yesu Kristo utakuwa ndani yako. Kama nilivyosema, upendo wa Yesu Kristo lazima utakuwa ndani yako. Kwa nini utakuwa ndani yako? Naye